Hey there, ladies and gentlemen, this is Caleb Musyoki CBS, and thank you so much for always watching our content every time that we do it. You men watching it, that's one of the main things we can never fail to always appreciate you for. Now, we've been talking so much about leadership, about so many stuffs. Today, I want us to look a little bit on the economic part of it, together with a very good man that really eyes for this seat that he wants to be the next MCA of Kitengela Ward. Guess what, ladies and gentlemen, it's the time to listen to him and what he has for you. Karibu sana mheshimiwa.
Yes. Asante, asante Caleb.
Yes.
How are you doing?
I'm good.
Uko poa?
Niko kabisa.
Been a time tujapatana kwa muda, lakini I thank God tumepatana.
By the way. Yeah.
Yes.
Wakati tulipatana ilikuwa ile program ya every Tuesday.
Yes. Every Tuesday.
Yeah.
Every morning.
Sure.
Show morning. Breakfast morning.
Ndio.
Lakini I thank God we always do this.
Yes. Sure.
Wakati unanihitaji niko hapo.
Sure. But there's something to thank you for is you have given me a shoulder.
Tunapiga hii maneno. Yes. Yeah.
Kitu siwezi sahau. Every time we need the content, you give us.
Thank you. Karibu sana.
Yes.
Karibu sana. I'm always here, you are a young person like me.
Ndio. Yeah.
So I think tukiwa vijana tunafaa kushikiliana.
Ndio.
That is the best thing I think we should do in this life. Eh?
Sure.
Even in maybe your kiti na I ya Kitengela MCA, the most people that I'm relying to is those young people.
Sure.
I may not have a lot of money ya kufanya ile kampeni inafanyangwa na watu wengine ya giving, dishing out money and everything, but I believe the people wenye wako kwa level yangu, wenye wako na pesa moderate, si mingi si kidogo, wenye wako kwa middle life ndio wengi. And I think if they can feel the way they feel in terms of economy and everything, wanaweza ni support in the same caliber.
Yeah. Ndio.
Yes, that's why I also support you.
Wow.
Yes.
Asante sana bwana.
Karibu sana.
Wow. So now let's go straight to the point that Mheshimiwa Tonny Karembo, tumekuona pale umejitokeza kwenye mitandao, umejitokeza in public gathering, tumekuona pia kwa events za DCP, za kiongozi wenyu Rigathi Gachagua. Umesema kwamba wewe pale Kitengela utashikilia kabisa.
Yes.
By the way, how do you feel? Kwanza alipigwa kwenyu pale mahakamani ama namna gani?
You see, by the way, your story ni story yenye ukiangalia unashangaa if our courts are really courts.
Yes. Yes.
Nilijam sana na mpaka nikasema I think koti zetu si makoti siku hizi, na pia wametoa shati na pia I think tukawapata na vest, so hapo ndio wamefika, they are very naked according to the judgment that they delivered, eh? Because mimi nauliza, if today mimi ningeitwa mwizi na nimeiba kitu ya Caleb na nipatwe na hiyo kitu ya Caleb iko kwa mfuko yangu na nitolewe na kulingana na kisheria niambiwe rudisha kitu ya Caleb.
Yes. Yes. Yes.
After kurudisha kitu ya Caleb, you have done 1 2 3 damages, unafaa kumulipa a certain amount of money. And then the person mwenye anafuatilia hii kitu yote na anarule hii kitu yote still say I'm innocent. Is it rhyming with you? The process, yeye Gachagua aliviolatiwa, rights zake ziliviolatiwa wakati wa impeachment. Kwa hivyo hakufanyiwa haki. Kwa hivyo kama haujafanyiwa haki, hiyo impeachment ni mzuri ama ni mbaya? Then they say hakufanyiwa haki, hata wanafaa wamulipe because hawakumfanyia haki, wampe 50 million because kabisa hawakumfanyia nini haki. Wakishamaliza hivyo wanasema mambo yote ilifanyika iko sawa. It's like our courts hawajielewi kabisa, but even if we don't have evidence, we believe that state capture is real, na tunaona mpaka ni kama our courts ziko captured.
Yes.
Na mimi ningetaka the Chief Justice ambao tumekuwa nao before, like Mutunga, who was very firm and alikuwa anasema hii ni mbaya, ni mbaya kisheria.
Yes. Yes.
Tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Maraga, Chief Justice Maraga alirudisha president wa Kenya kwa uchaguzi, Uhuru Muigai Kenyatta, alikamwambia go back kwa uchaguzi because he saw kura kuna mahali zilikuwa na dosari, na sana sana si kura zilikuwa zimeibiwa, the process ya IEBC haikuwa sawa.
Ndio. Yes. Sure.
The process, Uhuru ni usawa, ulishinda, kura zenye uko nazo ziko sawa.
Yes.
Wewe kusimama kwako na kupita kwako kulingana na zile vitu unahitajika kuwa nazo, uko sawa. In fact, everything is okay. But the process haikuwa sawa.
Haina haki.
So Maraga alisema, IEBC, go back and you recorrect this process. Go back to the process. Because shida si kura uliiba. The process was very wrong. So the rights of Kenya that time zilikuwa violated because of the process. You get the point?
Sure.
Now, the rights of Gachagua were violated because hakupewa time ya kujieleza kama Gachagua. And then uniambie hiyo kitu yote process ilikuwa sawa, lakini rights za mtu zimekuwa violated. I don't understand. I don't really understand. That's why nimesema koti yetu sahii mahali imefika, imeshatoa koti, ikatoa shati, sahii wamebaki na vest, na pia vest ni kama imeraruka raruka. Even a nursery kid can be able to interpret very well that hapa kuna makosa ambayo ilifanyika. There, in that ruling ilikuwa na makosa imefanyika kubwa sana.
Makosa kubwa.
Yes. But kuna power of money and everything, power of intimidation ziko with disclaimer.
So guys, you have been Mheshimiwa Tonny Karembo ambaye I told you earlier that anawania kiti cha MCA pale Kitengela Ward Camp 2027. Now Mheshimiwa, I want us today to focus on the economy of Kitengela Moso, whereby you I because by the grace, by the will of God, if to next year tarehe 10 mwezi wa 8 umechaguliwa John, tunatangaziwa the current MCA of Kitengela Ward is Honorable Tonny Let's talk about the economy because you have stayed here around for quite long.
Tonny Karembo. Yeah.
I'm sure about
13, nimekuja hapa 2013.
2013.
So we are in 2026.
Six, Yes.
So I have 13 years here.
Wow. Now
And more so in business.
Yeah.
Yes.
Good one. Mheshimiwa, tukiangalia the economy of Kitengela, let's first talk about this, the issue of unemployment, because when the employment of the young people haipo, ukiangalia biashara za wanabiashara ziko chini, wanalia, nyanya, shida, those basic things. First, give us a little about the current economy of Kitengela.
Let me tell you the truth, eh?
Yes.
And nataka uni understand vizuri. We have Kajiado as a county. The whole Kajiado. And then after Kajiado, we have the five constituencies.
Constituencies, yeah.
And then we have wards. The 25 wards.
25.
Can I tell you?
Sure.
Ile ward ambayo iko na any, hatuwezi jenga makampuni because it's a living zone area. But we can always do this, eh? We talk like companies zile kubwa kubwa zikuwe na showrooms hapa. You get the point? Kukuwe na showrooms. Kama ni kampuni ya tiles, wapewe mahali wanaweza kuwa wakitengenezea tiles, mahali wanatengenezea showroom yao inakuwa wapi? Hapa. Kama ni manguo, kama ni kampuni fulani, showroom yao inakuwa wapi?
Who should do that?
Hapa. You see, number one, the person who should do that is the county government. Because shamba mingi zile ziko ni kwani ni za nani? Ni za county. When you want to open a big business, mtu mwenye ana waive ile rates za hiyo kampuni ni nani? The county government. So when they do that and they give them a go ahead, unaweza pata tuko na showrooms mingi wapi? Hapa. So kama sasa magari, the transportation. So unapata kama kampuni imetengenezea tiles mahali fulani, hapa ndio kuna showroom. So order itatoka kwa showroom ikienda wapi? Kwa kampuni, ndio ichukuliwe labda kwa showroom. Hiyo tiles ichukuliwe kwa showroom. What will happen? Ita create job kwa vijana wengi na the people who are in transportation sector na pia wale watu wa kuroad na ku offroad. So itatengeneza kazi mingi. I also think kuna formula ambayo niko nayo na nimekuwa nayo. Kama saa hii kampuni mingi zimefungwa EPZ. Watu wengi wanaumia na watu wengi wanalia. But ukiangalia watu wengi wametegemea kazi lakini hawana kazi ya mikono. So courses, hizi courses za mkono ni vizuri tu invest kwa courses za mkono sana. Na that's why unasikia nikisema in the near future I will come to open a school Even if it will be a private school. Because saa hii in kupata saa hii mahali shamba ya kujenga NITA Kitengela inakuwa ngumu. I will open even if it's a private school whereby kama shule ya beauty ama hairdressing ama dressmaking ama DJing ama catering, tunaangalia amount zile zinalipishwa, tunajua ni 60, 70, we come even to a half price, kama ni 30, kama ni 20, kama around those areas. Hii pesa itatumika maybe to pay the rent, maybe to pay the licenses na also to pay the staffs wenye watakuwa na kubuy the product ambazo watu watafanya practice nazo. So even if it's private, sitaiweka kama a profit making business, lakini nitaiweka kama something to encourage young people wapate kosi za mkono. Hawa vijana wakipata kosi za mkono, now we shall know how we shall empower them now into the businesses zile wanataka. Like now I give you an example. Like business ya salon. Nimekwambia business ya salon ni beauty, kinyozi, it's growing very fast in Kitengela. That is the business that I am in. That's why I want to give you an example with it. Eh? So watu wote wanakuja wapi? Kitengela. People are buying in Kitengela, people are building in Kitengela, people wanahamia kuishi Kitengela, people are living in Kitengela now. Now, if I pick a very big room and then hiyo room niweke viti kama 30 on one side, on the other side niweke vioo kama 20, then hawa vijana wenye tumefunza na tumesomesha, kila mtu nampea kiti, chukua hii kiti, chukua hii kiti, chukua hii kiti. Si nimemwandika kazi, ajitafutie sasa product. Now we can chip in tuwanunulie some a bit of product na yeye ajipush na some product. So kwa hiyo kiti akiingia asubuhi, haingii kwa kazi ya mtu mwingine, anaingia kwa kazi yake. So we have created employment. Sasa alafu hiyo nyumba kama inalipishwa 30 ama 40, among them they cost share the rent. You get the point? Huyu anatoa thao mbili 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 mbili, ikijaa wanalipa rent, lakini wote wako under one roof. Sasa huyo mtu sijamuandika kazi, huyo mtu nimemuemploy. You get the point? Kama ni saa hii about story ya entertainment going very high, watu wameanza kuishi uzungu. So hii story ya wasanii, DJ and MC, it's really paying, na tunaweza funza hao vijana, then we start creating our own event. Then watu wanaingia kwa hizo event, wanalipa, and then hao vijana wanaanza kupata kitu kidogo kutoka kwa whatever imelipwa pale kwa gate. You can see the traditional Wakamba wanafanya yao ya traditional, Wakikuyu wanafanya yao ya traditional, Wamasai wanafanya yao ya traditional. Those DJ and Masai, we involve them there and then we market them, ati wanaweza chukuliwa na kampuni, aende akafanye kazi kwa kampuni ile, pia advertise kampuni kama brand ambassador. That's another thing and that's another area that tutakuja kutackle. Wasanii wetu ambao wako hapa, despite of which tribe they are, we be able to market them in TVs and whatever, so that hata sahii wakikuja kutengeneza maneno ya royalties, hizi pesa za wasanii, ndio upate huyo msanii ako into a level whereby anaweza earn kitu in terms of royalty. So that is the part of the young people. We come into the part of market. Hii stori zetu za masoko. Hii stori zetu za masoko najua ziko na shida na ziko na utatanishi sana na ziko na mambo mingi sana. Kama saa hii kuna so many hawkers wamefurushwa kutoka sokoni au kutoka barabarani, which ukiangalia is a situation of 50-50. For me is a situation of 50-50. Ni kitu huwezi furahia, ni kitu watu wengine wanafurahia. Watu wenye mabiashara wanasema barabara zimekuwa safi because huyu mtu ako kwa duka alikuwa anauza kitu kwa duka, alafu the same kitu mtu anauza kama hawker hapo nje. So unapata huyu mwenye ako kwa duka na analipa rent hauzi, kama ni socks, kama ni nguo. Lakini on the back of our mind we also come here. Hawa watu wote wamefurushwa, wameenda wapi? Ni watu wako na familia, ni watu wanafaa kukula, ni watu wanafaa kukunywa, ni watu wanafaa kuishi, ni watu wanafaa kulipa rent. Because watu wengi Kitengela ni wana rent, hawana makwao. Those people, they have to live. Where are they going? So we have to come with an alternative ya kuwa There is areas tunawatoa hapa tukiwapeleka hapa. Na kuna vitu zinaitwa kama back street. Kuna vitu zinaitwa back street. Ni njia yenye haiwezi pita gari, inapita miguu ya watu peke yake. Hizo back street ndio tunaweka cabros. Alafu tunaweka shade. Alafu tunagawia mtu ka portion. So tunawatoa kwa barabara tukiwapeleka back street. Hizo back street tumefanya kama hii moja hivi ni ya nguo, ingine ni ya foodstuff, ingine ni ya kitu fulani, ingine ni ya kitu fulani. Ndio watu ambao wako huku nje kwa barabara tuwatoe to the main roads, tuwapeleke kwa back street. Na tukifanya hivyo, the circulation of money, kama sahii Kitengela hakuna circulation of money, there is no circulation of money because wale hawkers walikuwa wanaleta kitu inaitwa circulation of money. Wewe nikikununulia socks na wewe unanunua nyama hapo, na huyo mwenye amenunuliwa nyama hapo ananunua kitu hapa, mwenye amenunuliwa kiatu hapa naye anakuja anatengenezwa salon kwangu, naye mimi nikitengenezwa salon kwangu ninaenda ninanunua nguo. The economy comes with the revolution of money. Si ati juu kuna pesa. Pesa iko Kenya. Nikuulize, kwani pesa yenye ilikuwa wakati wa Kibaki iko wapi? Si iko Kenya?
Iko.
Iko hii Kenya. The only thing yenye haiko, hakuna a good circulation of money. Na wenye ambao wanaiba hizi pesa wanaenda wanazistore kwa bank. Wakizistore kwa bank hawazitoi. He is rich in the bank, lakini hizo pesa hazitolewi, so there is no circulation of money.
Money.
So wakati hakuna circulation of money, kwa wananchi wa kawaida wale wanategemea kazi za hand to mouth, ile leo lazima nifanye kazi ndio nikule, wao sasa ndio wanaumia. You understand the way the economy ya Kenya inaendanga? And that's why, kwa nini kulikuwa na pesa wakati wa Kibaki? Wakati mabarabara zinajengwa, watu wengi wameandikwa kazi kwa hizo mabarabara. So kuna circulation of, kwa hivyo wanalipwa. Kwa hivyo kunakuwa na circulation of money. Kuna material ambayo inanunuliwa kwa hardware fulani, naye mwenye hardware anaendea kwa kampuni, naye mwenye kampuni anaendea raw material, naye raw material anaendea wafanyikazi ambao watafanya hiyo kazi ya kutoa raw materials. So kunakuwa na circulation of, lakini si ati Kenya hakuna pesa, pesa iko. Pesa iko. Wale matajiri wanajenga magorofa huku, pesa iko. The only thing, this government haijaleta a good mechanism of circulation of money. Na hiyo ndio shida. And the same same with this county. We have to have so many projects that are happening in our county. Na hizo projects zikuwe involved kwa watu wa hii county. Kama hii barabara inajengwa, inapewa Caleb afanye. Kwa hivyo Caleb, the most mtu ataenda kutafuta kumfanyia hiyo kazi ni Karembo juu ni rafiki yake. Lakini when umeleta mtu wa mbali, atakuja na watu kutoka wapi? Mbali. Wakimaliza hiyo barabara, hao watu wanabeba hii pesa yote, wanarudi nayo wapi? Kwao. Lakini wewe ukinilipa na mimi naishi Kitengela, I'm very sure hiyo money itacirculate wapi? Kitengela. And the businesses of Kitengela, they will revolve na zitainuka. So you can understand now that's how the economy inakuwa derived. Are we seeing the value of money that we pay in terms of license, in terms of rates, in terms of taxes in Kajiado? Do we see project? Do we see that money ikikuwa returned back to the community? Because kama tunatoa, watu wa malori wanatoa revenue, wale watu wa mchanga, I think almost 40,000 to 6,000 per month. Barabara za Kitengela zinafaa kuwa zimetengenezwa sana. So tunachukua kutoka kwa mtu ya road, but hii pesa juu ni ya barabara na huyu mtu ni wa barabara, tunairudisha kwa barabara. Kwa hivyo there is a tarmacking somewhere ya barabara inafanyika, na hii tarmacking ikifanyika, kuna mtu ambaye ameandikwa kazi, na huyo mtu ameandikwa kazi lazima akule, na huyo mtu ni wa wapi? Ni wa hapa. You understand? So kunakuwa na the circulation of money. Then now the economy of Kitengela will be very beautiful.
Wow.
Yes.
We have Honorable Tonny Karembo as we talk about the economy of Kitengela. Now, Mheshimiwa, I just to ask you this question. You have spoken to nini, something that is very, very heavy, something that is really happening, and you have brought it to the limelight now. Who is failing the economy?
The economy, samaki ikitaka kuoza inaanza wapi? Kama unajua, samaki ikitaka kuoza Inaanza kichwa.
Sema. Kichwa.
Yes. Kichwa. Hata wewe ukitaka tujue wewe ni wazimu, si nguo zile umevaa.
Ni vitu ambazo zinatoka wapi? Kwa kichwa. Unaweza kuwa unavaa vizuri, lakini maneno ambayo unaongea tunasema wewe ni wazimu. So samaki kuoza inaanza wapi?
Kichwa.
Hii kitu yote inaanza kwa national government. Huko juu kwa the president, huko juu kwa ministry, huko juu kwa parliament, huko juu kwa governors, huko juu. Lakini MCA ako hapa chini doesn't have a lot to do because we don't even have a certain ward fund. Hatuna ward fund yenye imewekwa ni kamili unless the county agrees tutawapea ward fund. Lakini kama county haija agree tutawapea ward fund, kuna watu hawajui hata ward fund ni nini. So, but if you now we come tuanze kuangalia the trickle and the circulation of money inaanza wapi? From the budgeting. Who really control the budget in this country is the minister of finance. Who controls the minister of finance is the person who nominated the minister of finance, who is the president. You get the point? So if pesa haitakuwa circulated from hapa juu vizuri to trickle down in terms of projects, ikishuka chini kwa minister nayo haita trickle down. Then from that, hiyo kikapu inatoka hapo inaingia kwa county government na zingine zinaingia kwa parliamentary. Like in terms of CDF, there are people we have seen doing amazing job in terms of CDF. Ndindi Nyoro, Peter Salasya, Babu Owino, Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa Pash wa hapa South. We have seen them doing amazing job in terms of bursaries. You get the point? So for me, I think kwa undani the government ndio ina fail.
The national huko
The national, the county government, because kuna pesa mingi sana pia zinapeanwa to the county government. Kama hapa Kajiado, I think we have almost 9 to 11 billion
9 to 11 billion Kenya shillings
zenye zinaingia Kajiado each and every year. And then in the revenue ya Kajiado, kama hakuna corruption vizuri kabisa na tu counter check balances zote za Kajiado bila wizi, I believe Kajiado can collect over 2 billion to 2.2 billion A year.
a year.
A year.
Does it do that?
No, tunasikianga 9 million, 9, you see, nimekwambia from the head.
Who
From the head.
No, for Kajiado, who goes with the money?
That's why I've told you from the head. Umenishika? Trickling down. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya revenue hapa Kajiado. Kuna accounts. Are they well properly accounted for? Ile pesa inachukuliwa huku kwa mabiashara na businesses. Are they well accounted for? Do we see that? Do we see that in the public? Na tunaambiwa we have 30 shops in Kitengela and that shops because moja inalipishwa 8000 and about the collection ya pesa, hizi ndio pesa tunafaa kuchukua. We have malori za Kitengela zenye ziko registered in terms of Kitengela. We have these maroris and this lorry inalipishwa hii. So in terms of one month we are supposed to have this. We have how many buildings which are upcoming each and every day. They are supposed to pay this amount of revenue, and this is the revenue that we are collecting. If you go in that direction, we have how many market traders and market vendors wenye wanalipishwa 30 bob every day. We are supposed to bring that in limelight. Tuseme tuko na watu Kajiado mzima, tuko na watu 60,000 wenye wako market vendors, na with that shilling it is supposed to amount to this money each and every day yenye inaingia kwa account.
But then let me ask you a very funny question. Hii pesa inachukuliangwa ya tax by those officers. What does it do?
Is the money that is supposed to go to the municipality.
And then
It comes back to the society.
Through what?
Through projects.
Or how?
Through projects.
Does it happen?
It doesn't. How many projects are you seeing? We are just waiting pesa ambayo inatoka kwa national government ndio tupewe. How about hii pesa ambayo tunaokota hapa? And that's why I'll be very strict MCA. I may not have money right now, but I will ask questions. It doesn't matter who will be the governor, my friend or not my friend, but I will ask questions. Because my people of Kitengela,
Utakimbizwa wewe.
Haina shida.
Utapelekwa mlimani.
Let me ask you the question. Let me ask you a good question. Am I a coward? Kwani mnachagua mtu muoga? And that's why naambia watu wa Kitengela, be very careful kuchagua mtu muoga mwenye hawezi waulizia maswali.
They told me a question, something they were doing. Waliniambia Ni wachache sana watafika kwa debe.
Do they want to kill us? Whoever told you that?
They are saying rumors.
Let me ask you the question. Who approves mtu atafika kwa debe?
No, wanasema mko tu hapa mna shout.
I will be in the ballot. I am in DCP and to kukuambia without no doubt and reason. The nearest that naweza enda, the nearest enye naweza enda ni mchujo, because tuna nini, nomination. Maybe nikitolewa kwa nomination with fairness, naweza amua to support the person mwenye atapewa ticket, which is normal in politics. But kama hawatanitoa in fairness, there is an option for me to go independent. There is a big option for me to go independent. Iko, it's there, it's open. It's open that ukishindwa nomination, ile kitu huwezi fanya ni kuruka kwa party ingine, but you can go to. Na nimejipanga mpaka alama yangu ya kwenda independent that all watanikoroga kwa nini? Kwa nomination. Niko nayo. I have it. I have it. So I'm planning to go until kwa debe. The only mtu anaweza nitoa kufika kwa debe ni mtu mmoja, IEBC. And the qualification that I need kufika hapo, I have them. I'm above 18, I'm a Kenyan citizen, I'm a registered voter. Niko na kaelimu kangu hata kama si kakubwa, niko nayo. Yes, so I'm qualified.
Hautatoroka.
Nikienda wapi? Mimi niko na interest na Kitengela.
Na ukinunuliwa?
Na nani?
Ukiwa na large numbers waseme tumchukue huyu.
How much do you think I'm worthy?
Tell us you're worth it.
I'm not worthy, I'm worthless. You can't be able to buy me. You can't. How can I be able to sell Kitengela? Because my heart iko Kitengela. Unless I'm selling Kitengela. And naweza uza Kitengela niipeleke wapi? My supporters are in Kitengela. My peoples are in Kitengela. The development of roads that I need na nataka zikuje in Kitengela. Sasa utaninunua mimi unipeleke wapi?
Guys, you have Honorable
I'm worthless.
Honorable Tonny Karembo. We are going for a short break courtesy of Novala B-Works. Oh, thank you so much guys for keeping watching the CBS Talk with me Caleb Musyoki. Leo niko na Mheshimiwa Tonny Karembo tukiangalia about the economy of Kajiado. Mheshimiwa, rate the economy of Kajiado out of 10. Nipea ngapi?
The economy of Kajiado?
Eh.
Ni ngumu kurate, but I think naweza wapa A plus ya 6 with a good reason.
6.
Yes.
We. So hiyo ni around ngapi? In percentage?
Si ni around 60% around hapo.
Pale 60% Yes.
With this good reason. Okay, watu wamefunga mabiashara lakini si wengi. So biashara bado zinaendelea. Unaweza pata mtu ambaye ako Kitengela ako na biashara 10 years, 5 years, 6 years kwenda juu. People are also opening some businesses. Watu bado wanakuja Kitengela. But in terms of economy, in terms of infrastructure and everything, we are really down. Tuko chini. And then in terms of usage of money ya county, sijafeel impact vile nilitaka kufeel. Sijaifeel kabisa. So I can rate 5, 6 hapo hivyo tu. A plus chini 4. So ni 4 to 6 around hapo hivyo. Tuwezi sema iko sawa, tuwezi sema ni mbaya, tuwezi sema we are heading the right direction, tuwezi sema we are badly off, because there are people who are badly off, by the way. Anyway, so tuko hapo around half middle hapo hivyo katikati, 50%, 40%, 60%, depending na uko wapi. Yes.
Now, let me ask you this funny question.
I've just thought of it. You want to be an MCA in Kitengela, which is in Kajiado.
Yes.
Come on, man. How do you feel asking for this seat in a place whereby it's known as Kwa Masai?
That's a question that ninapatananga nayo mara mingi, but nataka nilete in a design yenye mtu hata feel, because watu wengi wanasema mi ni mkabila. Let me first of all come there. Watu wengi wanasema Karembo ni mkabila, lakini ukiangalia, the only person that I'm supporting who is non-Masai ni mimi na labda president, na hakuna president ambaye anasimama Masai. Check.
Ni juu tu wote ni Masai.
Check. No. In terms ya hapa na support nani? Karembo MCA. MP bado sija decide. But one thing I assure you, I will not support Kakuta Maimai.
You not support Kakuta Maimai?
I will not support Kakuta.
Why?
Simfeel na pia vibe yangu na yake iko chini. Na pia in terms of development na ya Paris nikipimanisha bado wako chini. Pia political alignment iko mbali na sisi.
Acha tusimu discuss.
So but kuna Matuya, kuna Orewasa.
Yes. You'll support Matuya
I can.
As the MP?
Possible. It's possible. I support Matuya. I can support Orewasa. It's possible. Kuna Keton. It's possible. Pia kuna Chege. It's possible. Saa hii ningekuwa outright Chege ndiye wetu niseme Chege to, but nimesema possibly. Sasa nitaangalia kati ya hao wote na watatu ni Wamasai. Possibly who we relate very well, who wenye naona there are things that naona wanaweza fanya, because it's not all about Kikuyu, Masai and everything. Haya,
Unataka tu Masai ndo akiingia huko ndani.
No. My women rep is a Masai.
Who is she?
Yeah, niko na jigo jango between two people right now because in terms of ideology, yes, and both of them are Masai, lakini nasikia kuna Wakikuyu na Wakamba pia wamesimama. My senator is a Masai in DCP.
Who is that?
Who is Kanchory in DCP. I can also support Lenku, Governor Joseph Ole Lenku, if atakuja vizuri, because nasikia anaweza ruka to our side. Akiruka to our side, unaona, sikiza, akiruka to our side, nishike vizuri, akuje to one term na ikuwe ni yeye tu amebaki kwa kwetu kwa one term, Lenku, I don't have an option.
So you people can betray Kanchory.
No, I'm not saying betraying Kanchory. If wanaweza kuja waseme, for example, kwa hii opposition yetu, coalition hii United Opposition, kiti ya governor tutasimamisha DCP, lakini Senate tusimamishe Wiper. So Kanchory atabidi atoke DCP aende wapi? Wiper, waende mchujo na Lenku.
Oh.
Wakishaenda mchujo na Lenku,
DCP in Kajiado, you have no confidence with yourselves.
No, listen.
Why?
Haya, nitataka nikuleta, we have confidence.
When Gachagua
Our governor, the top most kiti ya Kajiado ni gani?
Governor.
Na tuko na DCP, who is Kanal Seki, who is our governor.
Why then when Gachagua was in Kajiado kwa boma ya Honorable David Parseina, they said wanataka viti zote, governor, the five constituencies, the one rep and the 25 wards. Wasema watu wanataka DCP.
Aya, nakuleta.
Now you're fighting.
No, I'm not fighting. I'm not fighting. If watasema watasimamisha hivyo, because ninaona kuna kitu inaitwa ideology pia wanapiga pale, wanaongeleshana. Let me tell you. Mohamed Ali alikuwa DCP 100% and you know that. Alikuwa kijana ya DCP, alikuwa kijana ya Gachagua.
Gachagua.
The first person walipatana naye wa United Opposition ilikuwa Gachagua, lakini wakati walikaa chini wakaangalia, ndio Mohamed Ali apate kiti ya Mombasa, the best ticket ya kupigania nayo it's Wiper. That doesn't mean hatuna confidence kama DCP juu tumepeana huyu kwa Wiper. It's because hatutasimamisha governor wa DCP. Governor wetu wa DCP Mombasa itakuwa nani? Itakuwa Mohamed Ali mwenye ako Wiper, mwenye ako United Opposition. Maybe senator nayo Kalonzo hatasimamisha Mombasa.
Oh, so You do the same in Kajiado.
Tupatie DCP. We can do the same in Kajiado.
That is my point. You get the point?
Okay.
So mwenye ataletwa, either ni Lenku, either ni Kanchory, tutamsupport. Lakini kumbuka kuna Mkikuyu ambaye amesimama na Jubilee anaitwa Manje.
Who is that?
Is a long time MP, 10 years in Kajiado North, mwenye ametolewa na Ngogoyo.
Oh.
Anasimama Senate. But sijakuja in public niseme I will support Manje because he's a Kikuyu.
Uko na wengi.
Umenishika? So that's why nakwambia the only seat na support mtu mwenye si Masai is just only one seat, which is MCA Kitengela Ward.
Yes.
Lakini MP bado. Women rep, I'm jingo jangling about two people.
Who are they?
I will tell you, but na jingo jango nilikuwa na mmoja, but according to hali vile iko now, I'm jingo jangling about the two people.
Mention one women rep.
I have been supporting Susan Siamayo. Lakini now, you know politics kuna diverse. No permanent friend, no permanent enemy. She is not my enemy. So I'm jingo jangling, I'm waiting.
Between her and who?
Another person.
Sema, wanasema useme.
No, another person.
Mention her. She'll be proud.
No, another person. Akikubali kukuja kwetu.
Wewe unataka ununuliwe.
No, I can say na sina ubaya. Akikubali kukuja kwetu, si wataenda mchujo na Susan?
Honorable Leah.
No. Not Leah. I can't support Leah.
Prinka knows.
He doesn't know.
Prinka sema.
Hawezi soma mind yangu. Unless he's a good friend of mine, anaweza jua mind yangu.
Eh?
By the way, if Nice atakuja DCP na waende mchujo na Susan, whoever will win, I'll support her.
Okay, now.
Whoever will win. Because I don't want also to take sides. Nice is a good woman. Nimekaa na yeye nikasikia ideology zake, very super woman. Nimekaa na Susan chini, nikakaa na yeye chini, the very super woman. So between both of them, whoever will carry the day in DCP, and I'm support.
Ah, that's good.
Is that okay, is that person?
So, Honorable Nice and Honorable Susan. Ongeeni vizuri.
Unacheka?
Talk well to with Honorable.
So by the way, hiyo swali yako nijibu kwa uzuri.
Yes.
You can vie anywhere in Kenya. How many MPs do we have today wa India? Wametoka India, wamekuja wamekuwa citizens wa Kenya, wamechaguliwa. How many people do we have from other areas wamekuwa MP into other areas? Like hapa in Machakos, Mavoko, kuna mtu anaitwa Karoi, MCA Karoi, who is a Masai, who is an MCA in Machakos. You get the point? Now, so umenielewa sasa? So kuna hii swali umeniuliza mzuri about kupigania kiti hapa. That's why nimekuambia there are people from any diverse and our constitution iko na hiyo room. Tena hapa ni Kenya, hakuna place ya mtu sahi, place ni ya watu wote. What will determine is the votes. 1, 2, 3 haitahesabiwa kura ya Masai ama kura ya Kikuyu ama kura ya Mkamba. Is whoever will win by votes. Either ni za Masai, either ni za Kikuyu, either ni za nani. That will be ultimate MCA. Na huyo ndiye atatangazwa kuwa MCA. So kuitisha hapa siitishi because I'm against which tribe. Naitisha because ya watu wa Kitengela. And watu wa Kitengela, nikitengeneza barabara, nitaandika hapa Masai asipite, nitaandika Mkikuyu na Mkamba asipite. Hizi barabara zitatumika na kila mtu. Hizi manyumba zitatumika na kila mtu.
Sure.
Hizi vitu unasema za kuentice vijana, nitaweka kila mtu. Masai akikuja asome, Mkamba akikuja asome. Hizi maji tukileta fresh, hatutasema kuna nyumba tutazima ya Masai na ingine ya Mkikuyu tuwashe, ama ya Mkikuyu tuzime, ya huyu tuwashe. Hapana, I will balance everyone in terms of development, in terms of ideology, in terms of human resource.
Wow.
Yes.
Mheshimiwa, now let's go to this question. I just want you to jibu in just 1 minute. It's a very funny discussion ambayo imekuwa ikiendelea sana na so many people across the country of Kikuyus are tribal.
Let me ask you a good question. A very good question. We supported Moi for very long time. Moi, deputy president wake wote as Moi, enda uangalie, all of them they were Kikuyus. If you tulikuwa tribal from that, how can you work with a tribal person? Aya, number two, tukakuja kwa serikali ya Kibaki. Wakati tulikuwa tunaweka maendeleo, tuliweka mahali moja ama tuliweka, Kibaki aliweka Kenya mzima, Odi Namanga Roads, sijui barabara wapi, sijui barabara wapi, Machakos wapi, Ukambani wapi, everywhere in this country. Is that tribalism? Number two, Uhuru akaingia kiti. Nani alikuwa deputy wake? William Samoei Ruto. Is that tribalism? Akagrow to a level point ya akakuwa sahi ni president who in 48% of votes za Ruto zilikuwa za nani? Kwa nini hiyo time hatukuwa tribal? The only time tumekuwa tribal ni wakati Gachagua amekataa, wakati Ruto amekataliwa Kenya mzima, Machakos amekataliwa, Kisii amekataliwa, Uluyani amekataliwa, na sisi tumemkataa. The only people wenye wako tribal ni sisi. Bro, hii story ya tribalism ni kitu very deep na tutajaribu kuimaliza as young people. And that's why tunaomba Gachagua aachiliwe na koti. And then Gachagua, if atachaguliwa kuwa rais wa Kenya, asichukuliwe kama mkabila, achukuliwe kama incoming president ama president wa Kenya wote. Hata Gachagua akienda, ibaki ni Kalonzo, Gachagua abaki Kalonzo, na sisi wa Kikuyu tutabaki Kalonzo. And we have said, isipokuwa Ruto, any other candidate, may it be Kalonzo, may it be Sifuna, may it be Natembeya, may it be Eugene, may it be anybody else mwenye ataletwa, kama jamii ya Wakikuyu, we shall support that person to show you people that ya kwamba Kikuyus are not tribal. Uhuru was our kinsman. Tulimwacha, hatukumwacha? Tukaenda kwa mtu ambaye is not our kinsman. Tukaenda kwa Ruto. Hello, hapa Meru today as we speak, kuna MP ambaye ni Muhindi amechaguliwa hapo. Hapa Juja, hapa Nairobi, hapa Kiambu, kuna MCA ambaye ni Mjaluo amechaguliwa mahali hapo. After brother yake amekufa Mjaluo, tukarudisha Mjaluo. Are we together? Hakuna siku utasikia mtu amesimama na si Mkikuyu asimame Ukikuyuni amepigwa na mtu. Anaweza nyimwa kura lakini hatapigwa na mtu. Sijui kama unanielewa. We are not tribal. It's just that we go as a unity, and unity is power. Who is the vice president of Kenya? Who is a Meru? Who is a Tharaka? Who is a Gema? Who is affiliated to Kikuyus? How many ministers do we have today in Ruto's government? Almost 8. Who are they? Akikuyu, akina Kabogo, akina Kagwe, akina Lee Kinyanjui, all those people, akina Alice Wahome. Who are they? Working in which government? So hii story ya tribalism na Wakikuyu is the shenanigans whereby watu wanataka kuisolate Wakikuyu. But I thank people, Wakenya wamefunguka macho. Wameamua tunaungana sisi wote because of a common enemy. And that common enemy is the person who is deriving this narrative, who is William Samoei Ruto.
All right. My question is answered. Now, Mheshimiwa, as we finish, now ile swali tunaweza pale kidogo ya mahakamani Rigathi Gachagua. Just to answer this question, Mheshimiwa, now the future, the destiny of Gachagua.
The destiny of Gachagua is peace.
Will he go until Kwa debe now what will happen? Hatima yake ni gani?
Hatima yake ataenda mpaka kwa debe. In DCP is our presidential candidate and our deputy presidential candidate is Malala, who is a Luhya. In fact, if tutaenda kama DCP as a party, tuseme nobody else tunaenda na yeye according to the venye chama upangwa. Our president is Rigathi Gachagua. Our deputy is Malala because he's the party leader. Deputy and the president. Already tushajipanga. Unless sasa tukuje as a coalition of united opposition, we talk and we see otherwise. So we are going to the debe. The fate is tuko kila mahali. Everywhere. In Kajiado County, the chairman, a able, a mathematician, a very intelligent human being, David Parasina, a very articulate and a very sober-minded person, Masai, ndiye chairman wa chama yetu. So DCP is in Kajiado. Nimekwambia is in Western. Our director of operation is a Kisii, mwenye alikuwa secretary general.
Uko na imani na chairman kama watu wa DCP?
Yes. Why should we keep if you don't have imani na yeye? He's a good person.
Pale kwa nomination naona aje?
Now, the nomination, chairman hapo is strong. But the person mwenye anaweka signature is the secretary general, the party. Huyo ndiye atapatiana ticket. Who is Methu right now. Okay? But the deputy wake ni Masai, anaitwa Kamwaro, Narok. So we are also in Narok. Okay? We are also in Kisii with Hezron, the director of operation. You get the point? So I think Gachagua is DCP. The future is DCP. Watu mujoin DCP from everywhere. Waluhya mujoin, Wamasai mujoin, Wakamba wajoin, everybody join in DCP because DCP is the and
Wanasema tangu hata nini tangu Rigathi Gachagua aanze hiyo chama it has been popular but not take people in the offices.
no, we have 4 million people who are registered.
Lakini mbona kwa debe kuna nini kwa election the votes hamna,
Tunangojea Ol Kalou. That one will tell you what's the direction of Mount Kenya region and the direction of Kenya. Now, let me ask you this good question. Emurua Dikirr ni wapi? Ni kwa President William Samoei Ruto. We got 11,000 votes against 17. If you calculate in terms of percentage, na zile zilipatikana kwa DCP useme ni votes za Riggy G. Bro, we have over 34% in Rift Valley huko kwa kina Ruto.
which shows the popularity of the party.
Yes.
Wow, that's
Haya, twende hapa kwa Muthende. Hapa mnasema tulishindwa. It's okay. I agree.
very
Lakini mbele wizi ilifanyika hapo. Ilikuwa kubwa. Hata tutoe wizi. The person mwenye alikuwa MP, maybe alikuwa Rap, who is Ruku, is the CS, alispearhead the elections za UDA na campaign huko.
yes.
So they had the upper hand. Despite walishinda na kura ngapi? Tano. There is no any other new party in Kenya ishai distribute watu wenye wamechaguliwa vizuri isipokuwa DCP. In Nairobi we have an MCA. Okay? In Narok we have an MCA. Uruyani we have an MCA. Na hiyo party ndio tuende kwa hiyo uchaguzi, we were 3 months old. Tukipigana na chama ambayo imekuwa kwa serikali na iko 4 years ama 5 years old.
Well, because of time factor.
Yes.
Now let me finish it at this point. Eh? Kwamba besides everything said and done, we've talking about so much of the economy. Now, I just want to look at, I've seen some of your posts on the program which you normally do as a leader, feeding the feed program for the streets, people on the streets, they cannot afford a meal. Do it every Wednesday. Tell us about that program.
Yes, I have that program. It's called Sharing is Caring. And the root of it is love.
John 3:16, and for so God loved the world and he gave his only begotten Son, that whomever believe in him will not perish but have an everlasting life. So the root of everything, that program is love. It's also having another title, which is a street worship. So tunaendanga hapo, we worship, tunaongelesha wale vijana, trying kuwatoa kwa drugs, trying to encourage that they have hope. Na wale wako addicted, Mungu akitusaidia, tunaweza wasaidia tuwatoe kwa hizo addiction na drugs, and wengine tunawapea. Those people don't get decent food. That's why tuliweka Wednesday, which is in the middle of the week. Ndio at least kama hajapata decent food, katikati ya wiki atapata very decent food, alafu akae, alafu Wednesday itakuja. But nikichukua kiti ya MCA, I might do it twice or thrice in a week. And why did I start this program? Mi nilikuwa nalala nje. Nilikuwa nalala huko kwa maroli hapo. But mtu akanihurumia, Pastor Madhu, thank you so much, may God bless you. Akaniweka kwa kanisa. And this is a big story, I will come tukae chini tuongee. I give you my life story because sitaki kujificha. So akaniweka kwa kanisa. After kuniweka kwa kanisa, nililala nje, niliteseka sana. I know the pain ya kulala nje. And that's why nikasema not about leadership. Sikuianza tu ninasimama. Ilianza the way back huko nyuma, nimekuwa nikiifanya hata kama sikuwa naifanya na ukubwa vile naifanya sasa. So I think nimekuwa nikifanya because I feel the pain and I also want to change the lives of those young people, and I do it each and every Wednesday. Naanza saa 1, go there, we worship, we sing, we praise, tuna lift the God, tunawaongelesha, tunawa encourage, and then after there we share. Hata sisi tunakulanga hiyo food because we share. We are not going to give them. Hata mimi nawekeangwa sahani yangu, as they eat, I eat. So we are giving them genuine food. Kama leo tunakula mchele na dengu na viazi.
Ah, mimi nitakuwa.
Karibu sana. Karibu sana.
Yes.
Yes, karibu sana. And this is a program that either nipate kiti ama nisipate. This is from my heart. And that's why hujaiona hiyo program nikitag na siasa. Sijawahi.
It's independent.
Independent. Ni kitu nafanya from my heart. I'm not doing it because of politics. Hao watu hata wengi hawana ID, hawana kura. So you can imagine I'm not doing them ndio wanipe kura. Most of them hawana.
Wow. Okay. Yeah, Mheshimiwa, what's your parting shot to watazamaji?
So watu wangu wa Kitengela, thank you so much. I think tumeongelelea vitu mingi. As you watch this whole episode, may God bless you. Make sure umewatch kila kitu mpaka mwisho. Like, subscribe kwa Caleb. Pia nifuate @TonnyKarembo Facebook and TikTok. Pia ikifika 2027, naomba kama kijana mdogo ambaye ako na vision kama umevyosikia, national politics and county politics and also local politics, naomba hiyo vote yako 2027 unipatie nikuwe MCA wako wa Kitengela so that we can be able to change the livelihood ya watu wa Kitengela. May God bless you. Thank you so much, Caleb. May God bless you.
Asante sana.
Karibu.
Wow, thank you so much guys for watching this episode of the CBS Talk. Bye bye for now.